Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi Shujaa wa Himaya ya Otan. Katika sehemu ya 3 tulishia pale ambapo Mfalme Othman alikuwa ameagiza Bwana Ndamo aweze kuletwa katika ile kasri ya mfalme, na hiyo ni baada ya taarifa kuwa zimemfikia mfalme kwamba yeye bwana huyo Ndamo hakuweza kumsafirisha mke wake na kumpeleka katika himaya ya Guton, na pia inasemekana Ndamo huyo mke wake alikuwa ni mjamzito, na inasemekana pia kwamba alijifungua mtoto wa kike. Na siri hiyo aliyekuwa anaifahamu alikuwa ni Bi Fatuma peke yake. Hivyo Ndamo alikuwa anajiuliza ni nani aliyefikisha siri hiyo kwa mfalme na lengo lake lilikuwa ni nini. Basi hapo ndio changamoto ilipokuwa, kwa sababu tayari askari walikuwa wametumwa kwenda kumfuata Ndamo na kumleta katika kasri ya mfalme. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 4, nitakujuza tu wala usiwe na shaka. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Amani Kigoye. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na unaweza kutucheki WhatsApp kupitia nambari 0677 062 012. Simulizi unaipata kwa haraka ama yote kabisa ndani ya SmixApp. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, kwa sababu huko utapata updates nyingi kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja, hii ni sehemu ya 4, Shujaa wa Himaya ya Otan, tunaendelea. Hatimaye askari walifika nyumbani kwa Mzee Ndamo na kumkuta akiwa hana muda mrefu tangu arejee kutoka kwenye ile pango alilokuwa amemficha binti yake. Kwanza Mzee Ndamo alijikuta anashikwa na bumbuazi na kujiulizwa maswali mengi kichwani mwake. Kwa nini wale askari wamefika nyumbani kwake? Kuna nini? Mfalme anahitaji kuzungumza na wewe, maana ni muda mrefu sana hajapata wasaa kukutana na wewe. Askari mmoja alizungumza huku akiwa yuko juu ya farasi wake. Nizungumze na mfalme? Kama nani mimi? Bado anaheshimu mawazo yako na maarifa yako, na ndio maana anahitaji kukutana na wewe. Kuna jambo linamsumbua, anahitaji ushauri wako. Sawa, mwambie ninakuja. Au unahitaji kuondoka na sisi? Mzee Ndamo alisimama na kuwatazama wale askari na kujiuliza kichwani mwake, lakini mwisho wa mchezo akakubali kuondoka na wale askari. Ilikuwa ni kazi kubwa kuamini kwa yale aliyokuwa anaambiwa na wale askari, kwa maana alihisi kabisa siri yake imeshajulikana na aliitwa kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka yanayomhusu. Wakati askari wanaondoka na Mzee Ndamo kwa mbali, Kondo aliwaona na kujikuta akishangaa na kuanza kukimbilia njiani kwenda kuhakikisha ni kweli Mzee Ndamo ama alikuwa anatazama vibaya. Na alipofika njiani kweli alimkuta Mzee Ndamo, ndipo alipojikuta akimtazama mzee wa watu na kubaki akiamaki. Hawa mbwa wanamchukua kwa kosa gani? Kondo alibaki akijisemea kimoyomoyo. We mtoto, kaa pembeni. Alisikika askari mmoja aliyekuwa ametangulia mbele na farasi wake huku panga akiwa amelinyanyua hewani. Sio anajikuta nani yani? Kondo aliendelea kujisemea huku akiwa anamtazama yule askari alipopita na farasi wake na vumbi likafuata nyuma. Wewe, rudi nyumbani. Alisikika Saumi akimuhimiza mdogo wake. Kwa nini? Halafu sipendi wakati ninakwambia ufanye kitu na wewe unaanza kuniuliza maswali maswali. Haya sawa, narudi. Najua kwamba unatafuta sababu ya kunipiga wewe. Na nitakupiga kweli, sipendagi ujinga mimi. Kondo akawa anatangulia mbele huku dada yake akiwa anamfuata nyuma na mzigo wa kuni kichwani. Hii familia kina Kondo na yenyewe ilishaga kumbwa na sekeseke la kuchukuliwa kwa dada yao wa kwanza, na ndipo akabaki Saumi kwa sababu alikuwa ni wa pili kuzaliwa. Na tangu achukuliwe ilishaga pita miaka takriban 10 bila kurejea nyumbani, na mpaka sasa wakawa wameshasahau na kufanya kama amekufa. Na ndio maana kila mwanafamilia alikuwa hawapendi kabisa askari wale wa mfalme kutokana na kisa hiko. Na hata Kondo alipokuja kujua hizo habari alijikuta na yeye akiongeza chuki mara mbili juu ya kumchukua dada yake. Yeye moyoni mwake alikuwa hawapendi tu tangu alipokuwa tumboni mama yake. Kwa hiyo ile kuambiwa hizo habari ilikuwa ni kama kuongeza ama kuchochea ile chuki iliyokuwemo ndani mwake na kuzidisha maradufu kutokuwapenda, na ndio maana huwaga anawasumbua sana wanapokutana nao. Halafu mtoto na matatizo gani lakini? Mama yake alimuuliza Kondo kwa akiwa anatoka ndani. Bora hata leo umejionea mwenyewe. Saumi alidakia na kumfanya Kondo amtazame dada yake. Yaani badala ya kuingia ndani baada ya kuona ule maruani ndio kwanza unakimbilia huko kwaliko. Kumbe ni maruhuni? Kondo aliuliza kwa mshangao.
Sasa kumbe wakina nani wale? Basi ndio maana niliwakimbia niwaone vizuri, kwa sababu kwenye maisha yangu waga nawasikia tu maruhuni maruhuni bila hata kuwaona. Ndio maana nikaamua leo nikajionee kwa macho yangu. Ila wangelikuwa ni askari wa Mfalme Othman, basi ningeingia ndani. Mwana haramu wewe, akasikika baba yake akiongea huku akiwa anatoka ndani. Kondo alikaa kimya huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini, maana alijua kitakachofuata kama angeendelea kuzungumza. Na hapo nyumbani mtu pekee aliyekuwa anamuogopa ni baba yake tu. Hao wengine yeye alikuwa akibishana nao kama vile rafiki zake. Na hiyo yote ilikuwa ikitokea kwa sababu mama yake alikuwa akimpenda sana, na ndio maana alikuwa akifanya chochote mbele yake akijua kwamba hawezi kupigwa. Naomba ukanishikilie kiko changu chumbani, baba alimwagiza Kondo akiwa anaenda kukaa kwenye kiti chake nje ya nyumba. Mama, mzee Ndama yupo kwenye matatizo makubwa sana, Kondo aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anaingia ndani. Wewe, nani kakwambia? Anasemaje huyo? Baba aliamua kumuuliza mkewe. Hamna, anaulizia matunda yake nani kayala. Mwambie nimekula mimi baba yake. Yeye kazi yake si ni kucheza tu na ndege kwenye miti. Wakati Kondo anatoka chumbani kuchukua kiko cha baba yake, ghafla akabaranishwa na dada yake. Umemwambiaje mama wakati tunaingia ndani? Jamani, mbona unapendeka sana kunionea wewe? Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Baba, Kondo alijikuta akiita kwa sauti kubwa. Haya haya, basi basi, yaishi. Wewe unasemaje? Hujaona hicho kiko? Hapana, nimeiona. Haleta sasa, mbona itaita tu bado ukiwa uko ndani? Nakuja. Akaondoka kwa malingo na kumtazama dada yake akiwa anamtambia. Mpuuzi wewe, dada yake alimwambia. Ilifika usiku wa saa 2 na walionekana farasi wawili wa askari waliokuwa wamejifunika mashuka meusi mwilini mwao, na wale farasi walikuwa wakielekea nje ya mji wa Otani. Haikufahamika walikuwa wanaelekea wapi, lakini walionekana wako kasi sana kuwahi waendako. Hatimaye walifanikiwa kufika kwenye nyumba moja kubwa iliyokuwa imejenga polini, na taa zikiwa zinawaka kuashiria watu waliokuwa wanaishi ndani yake walikuwa bado wako macho. Zilianza kusikika sauti za farasi zikipiga kelele na kusimama baada ya uchovu wa mwendo mrefu. Walionekana wale farasi wakihema na kutoa kitu kama moshi hivi puani mwao kwa sababu ya baridi, na ukumbuke ilikuwa ni ule msimu wa baridi ya usiku. Wale askari walishuka kwenye wale farasi wao na kuwafunga kwenye nguzo moja iliyokuwa mbele ya ile nyumba na kisha kusogelea ule mlango wa kuingilia ndani. Lakini hata kabla hawajaufikia wakajikuta wakitumbua macho baada ya kuhisi kwamba kuna mtu nyuma yao, na akiwa ameshika fimbo moja ndefu iliyokuwa kama na kirungu juu. Hawakuweza kumuona yeye kama yeye, bali waligundua kama yuko nyuma yao baada ya kuona kivuli cha mtu kiwa kipo mbele yao. Na ndipo walipogeuka na kukutana bibi mmoja mzee aliyekuwa amejifunika shuka yake ya ngozi na kujifunika kichwa chake kwa shuka jeusi lililokuwa limeanza kuwa jeupe kutokana na ile barafu nyepesi iliyokuwa imeanguka usiku ule. Unapoambiwa baridi la usiku, wenyewe walikuwa wakimaanisha kwamba ni baridi linalopatikana wakati wa usiku tu, lakini jua linapochomoza hali ya hewa inabaki kawaida na hata joto angalau linakuwepo. Sasa wakati huu ndo ulikuwa huo msimu wa baridi ya usiku, na mpaka barafu nyepesi ilikuwa inaanguka kutoka mbinguni. Na kuna msimu mwingine ambao ndo ulikuwa umetoka kabla ya huu, ulikuwa ukiitwa baridi la mchana na joto la usiku, lakini ndivyo himaya yao ya Otan ilivyokuwa. Na kulikuwa sasa na ule msimu wa baridi la muda wote, yaani iwe usiku ama mchana ni mwendo wa baridi, lakini wenyewe ulikuwa haudondoshi barafu. Na watu walikuwa hawafanyi kazi za muda mrefu nje. Muda mwingi walikuwa wanakaa ndani na walikuwa wanakusanya kuni za kutosha kabla ya huo msimu kufika. Kwa nini walikuwa wanakusanya kuni nyingi za kutosha? Kwa sababu muda mwingi kwenye msimu huo jiko lilikuwa linawaka na kuwa na moto kwa sababu ya kuzalisha angalau joto. Na kama hautofanya hivyo unaweza hata ukaugua kwa baridi na kupelekea kabisa kufa na kupoteza maisha. Na kuna msimu wa joto muda wote, lakini joto lake lilikuwa sio lile joto kali kama la jiji la Khartoum nchini Sudan. Hapana, joto lake lilikuwa la kawaida sana. Habari yako? Askari mmoja alisalimia. Nyinyi wakina nani na kwa nini mko hapa? Yule bibi aliwauliza huku bado akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Sisi ni askari wa mfalme. Mnahitaji nini? Alidakia hata kabla hawajamalizia ile sentence yao. Tumeagizwa na mfalme. Mnataka nini? Tunamhitaji Bi Fatma.
Sawa, karibuni ndani. Huku akiwa anawapita na kutangulia mbele. Yule bibi kizee alisukuma mlango wake na ukafunguka, kisha akatangulia kuingia ndani na kisha akawapa ishara wale askari na wao waweze kuingia ndani pia. Hawakutaka kuonesha uoga na wakaribishwa na kukaa kwenye viti ambavyo vilikuwa viko kwenye meza kubwa iliyokuwa ina mabilika kama mawili yaliyokuwa yamejaa mvinyo, huku vikombe vya bati vikiwa vimezunguka hapo birikani. Huyo bibi wa watu akiwa anachukua birika moja lililokuwa limekaa kwenye moto na kuja kuanza kumiminia kahawa kwenye vile vikombe. Alipomaliza kuaminia ile kahawa, naye akakaa kwenye kiti na kujiminia kahawa, kisha akaanza kukata mafundo taratibu na kujifunua lile shuka lake alilokuwa amejifunika kichwani. Alikuwa ni mzee kweli wa makamo, yani sura yake tu ilionyesha umri wake ulikuwa ni mkubwa, na alikuwa hana meno mengi kinywani mwake, na mengi meno ya mbele hayakuwepo, yalikuwa yameshang'oka kutokana na uzee. Mmesema kwamba mnamhitaji Bi Fatma? Ndio. Wote waliitikia kama watu waliokuwa wanawaza kitu kingine, sasa wakawa wameshituliwa. Kwa kazi gani? Mfalme ndiye anayemhitaji. Sawa, kwa sababu gani mpaka mfalme anamhitaji Bi Fatma? Labda tuwe wazi tu bibi, tunahitaji tu kujua habari kuhusiana na mzee Ndama. Ile bibi alicheka sana, kisha akakamata kikombe chake cha kahawa na kupiga funda moja na kushusha kikombe chini na macho yakiwa kwa wale askari. Wale askari walibaki wakitazamana huku wakishangazwa na kile kicheko cha yule mzee aliyekuwa hana meno. Mnamfahamu huyo mtu mnayemtaka? Hapana. Sawa, sasa kama mlikuwa mnahitaji kujua habari za Ndamo, kwa nini msingeenda kwake na mkamuulize mwenyewe na mkaamua kuja huku? Hii ni kama amri ya mfalme, kwa hiyo haihitaji kupingwa wala kuhoji. Sawa, nimewaelewa, lakini mlikokuja siko mlikotakiwa kufika kwa muda huu. Kwa nini bibi? Mnayemtaka hayupo na naweza nikasema kwamba amefariki miaka 5 iliyopita. Wale askari walitazamana na kubaki wakishangaa. Walishangaa kwa sababu wao vichwani mwao walikuwa wanajua huyo anayezungumza naye ndio mhusika mwenyewe, na tayari huko walikokuwa wametoka walikuwa wameshapewa uhakika huyo Bi Fatma ni mzima na bado anaishi, hadi picha yake walipewa ilivyokuwa imechorwa na mchoraji mmoja maarufu sana pale Otan. Walitazamana na kupeana ishara ya kutokubali kuondoka mpaka wajue ukweli kutoka yule bibi. Lakini wakati wanashauriana kwa njia ya ishara, wakashuka wasichana watatu waliokuwa wanalingana umri, na mbaya zaidi wote watatu walikuwa wanafanana na sura na kwa kila kitu, yaani kuanzia kuvaa, sura mpaka matendo. Kile kihoja kiliwafanya wale jamaa washangae zaidi na kujikuta wamedua na kuwatazama wale wasichana. Mnaweza mkaenda. Bibi aliwashtua kutoka kwenye ile bumbuazi. Mbona kama inashangaza sana? Askari mmoja alijikuta akiuliza huku akiwanyoshea kidole wale mabinti. Unataka kuona vinavyoshangaza zaidi? Bibi akauliza. Hapana. Mwenzake ikambidi kuwahi kujibu na kumshika mwenzie ili kusudi watoke nje. Haya, nendeni na mkamwambie mfalme wenu aliyewatuma, huyo mtu anayemtafuta hapaswi kutafutwa tena kwa sababu alishaga kufa miaka 5 iliyopita. Wale askari walitoka nje huku wakiwa bado hawataki kuamini ya kwamba kweli kile walichokiona kina ukweli ndani yake ama ni mazingaombwe, kwamba kweli wale walikuwa ni mapacha wanaofanana ama ni kinimacho walichowachezea na yule bibi. Hawakupata majibu, lakini iliwabidi wadandie farasi wao na kuanza safari ya kurudi kwenye kasri la mfalme. Tukirudi ndani ya lile jumba, taratibu yule bibi alifunga ule mlango na kunyanyua fimbo yake hewani na ikaanza kutoa mwanga uliokuwa ukijizungusha kwenye ile fimbo na kushuka chini kwenye mkono wa yule bibi. Ile unafika tu kwenye ile mkono wa yule bibi, pale pale yule bibi akaanza kuzunguka kwa kasi na kubadilika kwa kila kitu na kutokea Bi Fatma mwenyewe aliyekuwa anamtaka wao. Pale pale akaanza kutabasamu na kujitazama jinsi alivyokuwa na kuwanyoshea fimbo wale wasichana watatu waliokuwa wanafanana. Ile fimbo ilitoa mwanga na kwenda kuwapiga wale wasichana, na pale pale walibadilika na kuwa paka watatu, kisha wakakimbilia chumbani na kumwacha Bi Fatma akicheka. Ile fimbo ilitoa mwanga na kwenda kuwapiga wale wasichana watatu, na pale pale walibadilika na kuwa paka watatu, kisha wakakimbilia chumbani na kumwacha Bi Fatma akicheka kwa kishujaa, kuashiria ya kwamba amewaweza wale watu wake.
Tukiachana na hayo maajabu ya Bi Fatuma na fimbo yake, asa turudi kwenye jumba la vituko, yaani namaanisha katika kasri la Mfalme Othman, maana kuna vituko vya kusisimua balaa. Leo likiibuka hili, basi kesho kabla ya hili halijaisha linaibuka lile jingine ambalo na lenyewe linakuja kuwa kubwa kuliko la jana. Ndani ya chumba anacholala mfalme na mkewe walionekana wasichana wawili wakichezeana uchi wa mnyama, huku mfalme akiwa amekaa kwenye kiti akiwatizama kwa macho yaliyokuwa makini sana. Wale wasichana walikuwa wakisagana, yani walikuwa wakifanya mapenzi ya jinsia moja, na sio mara ya kwanza kwa hiko kitendo kutendeka ndani ya hiko chumba. Wanakuambia ni kawaida ya mfalme kufanya hivyo kila anapojisikia hamu ya kufanya mapenzi. Basi lazima ataagiza wakachukuliwa wanawake wanaojiuza kwenye lile danguro na kuletwa kisirisiri kwenye hili kathiri, kisha wakawa wanafanya maonesho hayo yaliyokuwa yanamfurahisha sana mfalme na kumpandisha midadi. Wale mabinti walikuwa wanachakalika kweli kweli, maana walikuwa wakinyana ndimi zao huku wakichezeana chuchu na miguno ya kimahaba ikiendelea kuwachombeza pale kitandani. Na wakati huo hao wanafanya hivyo, huku kwa mfalme anakuwepo mwanadada mmoja ambaye anakuwa anamchezea mashine yake ili mradi tu isimame na aanze kuichua taratibu mpaka pale atakapopandisha mizuka yake. Haikufahamika kwa nini huyu mfalme alikuwa na tabia hiyo, na alikuwa anaonekana kupenda sana huo mchezo na ulikuwa ukimburudisha sana kuliko hata akiwa amelala na mke wake kitandani. Alionekana mfalme akifurahia sana ule mchezo wale wanawake wanaojiuza, na safari hii walikuwa wakinyonyana na kulambana lambana kwenye tupu zao na kuwafanya waanze kupiga kelele za mahaba kuashiria walikuwa wakipeana kile kitu kinachostahili. Huko mlangoni wale walinzi waliokuwa zamu unaambiwa walikuwa wakisikilizia tu hiyo miguno na kelele za wale wadada. Wakajua mfalme huko ndani anawakamua kisawasawa. Kumbe wangejua kilichokuwa kinafanyika hata wasingekuwa wanakaa kulinda ujinga. Yaani ni sawa na mtu kulinda ili jamaa yako aibe alafu hata kuiba haibi, na mwisho wa siku mnapoteza tu muda wenu bure. Lakini unaambiwa hata wale walinzi walikuwa wameshasimamisha minara yao kwa zile kelele za wale wadada huko ndani. Unaambiwa hata wao midadi iliwapanda, na ukizingatia walikuwa na ukame wa muda mrefu bila kufanya kale kamchezo katamtamu. Wakina dada waliendelea kutoa show kwa mfalme, na sasa wakaanza sasa kale kamchezo kwa kupachika vidole taratibu, huku wakiendelea kulambana lambana na kunyonyana chuchu zao, na utamu ukawa unazidi kupanda kichwani, yani mpaka wakawa wanang'ang'aniana na kutamani hata mwanaume aende na kuanza kuwapelekea moto ili wapate raha za dunia. Hakika kwenye miti mingi waga hakuna wajenzi siku zote, ndivyo ilivyokuwa inatokea ndani ya hiki chumba cha mfalme. Basi inatosha, alisikika mfalme akiongea na kusimama. Yote hiyo ilikuja baada ya kusikia mlango unagongwa mara moja kwa nje, ikiwa kama ni ishara aliyokuwa anaijua yeye na walinzi wake. Alinyanyuka na kuchukua kimfuko kimoja kilichokuwa kimejaa sarafu na kumrushia mmoja wao na kuwataka wavae nguo ili kusudi waondoke. Alikuwa akiwahimiza haraka haraka, huku wale wasichana wakibaki kushangaa, kwa maana walikuwa wameshapandishwa midadi na walikuwa wanasubiri kuja kushushwa. Yaani da, mimi ndo ningekuwepo hapo karibu. He. Sasa hata kama ningelikuwepo ndio ningefanya nini sasa zaidi ya kuwasindikiza warudi kwenye danguro lao? Lo. Walipomaliza kuvaa haraka haraka wakatolewa kwa kutumia mlango wa dharura aliyokuwa anaujua mfalme na walinzi wake wengine wanaocheza huo mchezo mchafu ndani ya kadhili. Ile anamaliza kufunga mlango huko mlango wa kuingilia upande wa pili ukawa unafunguliwa, na alipogeuka alikutana Malkia anaingia. Hata hajamuuliza akawahi kumvamia na kumtupia kitandani. Unaambiwa hakuna hata maandalizi, jamaa akawa ameshapachika yule mjamaa wake na kuanza kazi mara moja. Yaani ilikuwa ni kama vile mtu ulikuwa unategea kazi, sasa umesikia mkuu wako wa kazi anakuja kukagua unavyokurupuka kufanya kazi kwa kasi. Sasa ndivyo alivyokurupuka mfalme na kuanza kumdandia mkewe kwa kasi aina yake na kumpelekea moto. Moto wenyewe ulikuwa moto basi. Ulikuwa ni moto baridi ambao hata Malkia akawa haungui kihivyo. Mama wa watu alikuwa ameshamjulia mumewe, akawa ametulia tu akimsikiliza mpaka pale alipomaliza ujinga wake na kujilaza pembeni. Malkia alinyanyuka kitandani na kwenda kuoga bafuni huku akiwa amechukia usoni mwake kile kitendo alichofanyiwa na mfalme.
Unaambiwa mfalme kifuani kwa Malkia alikaa kwa dakika 3 akawa ameshamaliza mchezo mzima na akawa hoi hajiwezi, huku akihema ovyo ovyo kama jogoo aliyenusurika kuchinjwa kwenye Pasaka. Hiyo ndo ilikuwa shida ya mfalme kwa mkewe. Yaani alikuwa afanyi kazi yake ipasavyo na haikujulikana kwa nini mfalme alikuwa yuko vile. Hata uume wake ulikuwa usimami kama walivyo wanaume wengine marijari, yaani ukisimama ulikuwa haukazi kabisa. Yeye ulikuwa kila mara ukisimama basi unasimama huku umelegea legea kama mlevi aliyekunywa komoni ama mataputapu, ambayo dada yangu Hawa Kigweye huwa anapenda kuyaita mateka wima. Ukisikia mateka wima ni pombe hiyo ya kienyeji, yaani wakati wa kupimiwa mteja muuzaji anavyokuwa anataka kupima, anakuwa anateka akiwa amesimama ili kusudi apate kuteka vizuri kwenye pipa. Na ndio maana dada yangu anaitaga mateka wima. Dunia ina mambo hii jamani, na ukitaka kufuatilia dunia basi utakuja kuchanganyikiwa kabisa na kuacha kufanya mambo yako yanayokuhusu. Huu upuuzi gani sijui, zaidi ya kuchafua na kupandisha na hamu wakati mtu kuzimudu uwezi. Malkia alikuwa akijiongelea kwa sauti ya chini huku akiwa anaendelea kuoga na kujisafisha. Huko nje ya kasri walionekana watu wakiwa wapo kwenye kichaka kimoja wakiwa wanashughulikiana kisawasawa. Yaani unaambiwa ilikuwa ni kama vita, kila mtu na wake kwenye kona kwenye ukuta wa kasri. Walikuwa ni walinzi watatu na wakina dada watatu wakipeana utamu, huku kila mtu akiwa amemkunja kamba lake kwa staili aliyokuwa anaiona yeye iko sawa. Ni kelele tu na miguno hatari ya mapenzi ndio iliyokuwa imetawala mitaa ile. Yaani hakuna hata mmoja aliyejali kwamba kuna wenzao wanawaona, bali kila mmoja alikuwa akijali utamu wake tu kamilike na ondoke zake. Walikuwa ni wale wasichana waliokuwa wanafanya ule uchafu chumbani kwa mfalme na walinzi waliokuwa wamepewa jukumu la kuwasindikiza kurudi kwenye danguro lao. Kumbe wa mabwana ndo ukawa mchezo wao. Wakitoka tu kuwapeleka wasichana kwa mfalme, basi njiani lazima na wao wapige mzigo. Tena ukizingatia walikuwa wanatoka bila kufanya chochote watoto wa kike, wakawa ndio wanamalizia utamu wao wote pale njiani. Sasa ikawa ni kung'aniana pale ukutani mpaka wakawa wanaangushana chini, utamu ulipokuwa ukizidi kichwani. Unafanya mchezo na ile kitu aliyopewa kila mtu na babake au mama yake. Watu walikuwa kama wamelaaniwa, unaambiwa, maana hakuna aliyetaka kumwachia mwenzake. Na wale walinzi walikuwa wako vizuri, unaambiwa, maana walikuwa wamekamatalia ile michuma mpaka mwisho wa mchezo. Kila mmoja sasa alipomaliza kufanya yake, ndipo safari ya kuwarudisha ilipoendelea, na walipowafikisha wakaanza kurudi kwenye kasri, huku njiani wakiwa wanapiga soga za hapa na pale. Lakini kubwa walikuwa wakijiuliza kwa nini wale wadada wanapokuwa wanatoka ndani wanakuwa bado wana hamu kubwa ya kufanya mapenzi. Ina maana mfalme waga watoshelezi, na kama waga watoshelezi, kwa nini waga anawachukua watu watatu? Itakuwa labda hawamudu wote watatu. Mlinzi mmoja aliyefahamika kama Njau alizungumza na wenzake wakacheka. Labda inawezekana. Nungo naye akachangia hoja. Hebu sikizeni jamani. Njau aliwataka wenzake watulie ili aongee jambo alilokuwa anataka kuliongea. Wote walitulia na kuanza kumsikiliza Njau aliyekuwa akiongea huku amesimama mbele ya wenzake. Kwa nini tupate shida ya kujua ukweli wakati muda mwingi tuko tunamlinda mfalme? Unataka kusema nini? Gundo akamuuliza mwenzake. Inabidi tuanze kumfuatilia mfalme ili tujue ukweli kama waga na watumia wote ama. Gundo aliishia kuguna. Inawezekana, lakini ni shida hiyo kama mkigundulika. Nani atakayegundua wakati ndio walinzi wako tunamlinda? Tufanye hivyo basi. Nungo akaunga mkono. Ah, mimi hapana, hata msinihusishe kabisa. Gundo alikataa huku akiwa anaingia ndani ya kasri. Ndani ya ofisi ya Dusa alionekana Malikia akipatiwa dozi nene kwenye huo usiku wa manane na Dusa. Unaambiwa ilikuwa ni yale mapenzi ya vita, hakuna kutulia sehemu moja. Mara wapelekane huku mara kule tena huku, akiwa kama wanataka kupigana, kumbe ndo mahaba yenyewe hayo. Na walikuwa wenyewe tu wakiwa wanafurahia na hakuna mfano. Na yote hiyo ni kutokana na Malikia kupandishwa midadi na mfalme halafu akashindwa kuyamaliza. Na ndiyo maana akaamua kutoroka na kuja huku kwa Dusa ili mradi jamaa amtulize kihisia. Unaambiwa ili kasiri ilikuwa na vituko na vioja vya aina yake.
Ukibaki kushangaa kioja hiki huku mwingine na yeye anaandaa cha kwake ili mradi aje kuvunja rekodi ya mwenzake. Ndo maisha waliokuwa wakiishi wa watu wa kwenye hili kasri. Na kwa bahati yenyewe sasa, hivyo vioja vilikuwa sio tu kwa mfalme na malkia wake. Hapana, vioja vilikuwa mpaka kwa walinzi na wahudumu wa ile kasri. Balaa juu ya balaa, hakuna aliyetaka kupitwa na kuvunjiwa rekodi ya kioja chake, lakini waliokuwa wanaongoza kwa vioja ni mfalme na malkia wake. Malkia alilambishwa muhogo wa jang'ombe mpaka mwenyewe akawa anatamani achomoe na kupumua angalau kwa dakika chache, lakini mwanaume alikuwa akipeleka moto mpaka malkia akawa anakuepesha kitumbua chake kidogo apate kupumua, maana ilikuwa ni hatari sana. Ghafla Dusa akamnyanyua malkia na kumweka kifuani huku kwa chini mnara ukiwa uko kwenye network na ukiwa unakamata vizuri na kumfanya malkia aanze kulongalonga kwa kelele kutokana na kifurushi cha raha alichokuwa amejiunga dakika chache zilizopita. Ulikuwa ni usiku wa utamu na vijimambo vya mara unaambiwa unaweza ukasema malaika wa ngono ama shetani wa ngono alikuwa anacheza kwenye hilo kasri usiku huo, kutokana na watu kuwa wanapelekeana mioto kila kona. Malkia aliomba mapumziko huku akiwa kama anataka kulia na kunyanyuka kwa kasi kama mtu aliyechomwa na kitu kikali. Ile kunyanyuka na kujilaza pembeni, akaanza kupiga kelele huku akiwa anajisugua kwenye kitumbua chake na vitu vikawa vinaruka kwa awamu kama mkojo. Mama watu alikuwa ameageuza macho utazane mtu aliyetaka kukata roho, lakini kumbe ndo utamu umefika mahala pake unaambiwa. Vitu viliendelea kuruka kwa kuachana nafasi kama mara tatu hivi, na mara ya nne vikaruka kiasi na kukata kabisa, na taratibu zile kelele za Malkia zikaanza kupungua, lakini ule mkono wake ukiwa unajisugua ukeni ulikuwa bado unaendelea na safari hii, ulikuwa ukifanya hivyo kwa kasi aina yake mpaka Dusa alipoamua kumsaidia, na ndipo akaacha kufanya vile na kuanza kuchezea maziwa yake. Watu hawakutaka kupoteza muda, pale pale mashine ya kusaga na kukoboa ikarudishwa tena kazini, na safari ilianza kwa taratibu sana na kufanya kama vile mchezo kuwa sawa, hadi Malkia akawa anafurahia ile hali. Kumbe ilikuwa ni kama danganya toto, maana taratibu kasi kaanza kushika hatamu na moto ukaanza kusikika kwa ndani, hadi mwanaume alipokuja kuwatupa wale wazungu wa niga. Sasa kila mmoja akajitupia upande wake na kuanza kucheka kwa kile walichokuwa wametoka ukifanya kwenye yale magunia ya mchere. Yaani hawa washenzi hawakuona sehemu nyingine mpaka wakaenda kufanyia kwenye kitu cha mtume. Hivi yale magunia ya mahindi hawakuyaona mpaka wakaenda kufanyia uchafu wao kwenye chakula chenye wapenzi wengi ulimwenguni. Laiti wangelikuwa karibu yangu ningelikuwa nimeshawaripoti kwa mfalme, na hayo magunia waliokuwa wanagaragalia ningelikuwa nishaenda kuyatupia baharini, maana hayafai tena kuliwa. Lakini wao walikuwa hawajali hilo swala. Cha zaidi wao walichokuwa na jari ni kumaliza hamu zao na kila mmoja afurahie uwepo wa mwenzake. Lakini kuhusu ya kwamba hiko chakula kitakwenda kuliwa na watu, wala hawakuwa na huo mpango kabisa. Asante sana Dusa, Malkia aliongea kwa sauti nyororo na yenye mahaba tele. Asante kwako ewe Malkia mtukufu. Shh, sipendi unaniita jina jamani. Hivi nikwambie mara ngapi lakini? Samahani Enelia. Sasa kumbe jina langu nilijua, kwa nini usiona nita hivyo? Ni mazoea ya Malkia. Alijikuta akirudia tena kufanya kosa lilokatazwa. Unarudia tena. Waswahili wanakuambia ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Sasa haya yanayotokea kwenye chumba cha siri cha mfalme ndio yalikuwa ya kifirauni kweli kweli. Alionekana mfalme akiwa amelazwa kwenye meza na kila kitu kilikuwa kimetupwa chini sakafuni na Nyansio akionekana kumshughulikia mfalme. Unaambiwa mfalme alikuwa ameinamishwa kabisa na nyuma yake akiwa Nyansio akila kiboga bila huruma, na mfalme alisikia kugulia utamu aliyokuwa anapelekewa na Nyansio. Sasa ule usemi wangu niliokuambia mwanzo kuhusu watu kila siku wanawaza waje na kihoja ama kituko gani cha kuvunja rekodi ya mwenzao, mpaka hapa utakuwa umeshaanza kunielewa nilikuwa namaanisha nini. Sasa vioje vyenyewe ndo hivi vinavyoendelea ndani ya kasri usiku wa shetani wa ngono alipokuwa anaendelea kulandalanda ndani ya huo mjengo. Kumbe mfalme alikuwa ni shoga, bwabwa, punga, ama unaweza kusema ni mtoto wali na zinazi kwa lugha za vijana wa sasa. Na ndio maana alikuwa hawezi kumshughulikia Malkia mpaka akawa anapewa moto wa Dusa.
Na ndio tunaanza kupata picha kwa nini Nyansio alikuwa anapendwa sana na mfalme, na kwa nini kipindi kile Nyansio aliweza kumfokea mfalme na kumkwida atakavyo. Kumbe jamaa alikuwa anampumulia mfalme kila alipokuwa anahitaji kufanya hivyo. Basi wenyewe walijiona wako dunia peke yao, na alionekana kufurahia zaidi alikuwa ni mfalme, maana alikuwa akilia kwa utamu huku akihema kama mtu aliyetaka kufa kwa raha alizokuwa anazisikilizia. Unaambiwa alikuwa akilia na kutoa miguno kama mwanamama anayeshughulikiwa na bwana wake, kumbe ni punga lilokuwa anashughulikiwa na basha wake. Hayo ndo maajabu na laana zilizokuwa zikiendelea kwenye hii kathili. Hakika lilikuwa limelaaniwa kabisa kwa huo uchafu. Nyansio alimgeuza mfalme na kumweka sawa kwa kumlaza kifo cha mende, na bila aibu mfalme akayakamata makengele yake na kuyavutia kwa juu ili kusudi Nyansio apate kuona vizuri choo kilipo na apate kupeleka bomba litakalonyonya kila kitu. Waliendelea na uchafu wao mpaka wote waliporidhishana na wakajikuta wote wakikumbatiana juu ya ile meza, na walikuja kukurupushwa na mlinzi aliyegonga mlango kwa fujo. Nani? Mfalme aliuliza huku akiwa anakamata nguo zake na kuanza kuvaa. Mtukufu mfalme, malkia haonekani chumbani, yule mlinzi alitoa taarifa. Mfalme na Nyansio walitazamana na kisha mfalme akataka kutoka, lakini Nyansio akamzuia. Nenda chumbani kwako, nitakusaidia kwa hili. Huku akivaa nguo zake na kwenda kuchukua panga lake. Upande mwingine, wakiwa hawana habari, Sifa na Karimu ndani ya chumba anachokaa Karimu pale kwenye kathiri, mara wakahisi kama kuna watu wanakuja kwa kasi. Haraka haraka wakavaa nguo zao, na kwa bahati nzuri walikuwa wameshamaliza kamchezo kao, na walikuwa wanapiga hadithi za hapa na pale kutaka kuagana ili kila mmoja akaendelea na kazi za usiku. Sifa alitoka nje, lakini alikutana na kundi lilokuwa linaongozwa na Nyansio na wakamsimamisha. Unatoka wapi? Nyansio aliuliza kwa hasira. Ametoka kwangu, Karimu aliamua kujitokeza na kujibu. Unanijibu kama nani? Kama mlinzi wa mfalme ninayesimamia wanyama kwenye kathili, Karimu alijibu kwa kujiamini. Naona kila siku zinazozidi kusonga mbele ndivyo unavyoendelea kuota mapembe kama wanyama ambao unawalinda na kuwasimamia, si ndio? Hivi najua kwa nini ulipewa ukuu wa kulinda wanyama? Karimu hakujibu zaidi ya kubaki kumtazama Nyansio aliyekuwa amesimama mbele yake na panga lake mkononi. Kwa sababu akili zako na wanyama zinafanana, na ndio maana ukapewa ili uendane nao, na natumaini kwamba watakuelewa na kusikiliza kuliko mtu mwingine yoyote. Nyansio, Sifa akataka kuingilia lakini akanyamazishwa. Kelele, wanaume wanapozungumza kima kama wewe hutakiwi kabisa kutia neno lolote, sawa? Leo umeokoka kwa sababu kuna mbwa mwenzako anakwenda kufanywa mbuzi. Huku akimnyoshea panga Karimu na kuwapa ishara wale walinzi wengine waondoke. Kwani kuna nini kimetokea kwenye kasiri? Karimu alimuuliza Sifa baada ya Nyansio na kundi lake kuondoka. Hata sijui kwa kweli. Na usiku nadhani kwamba kutakuwa kumetokea nini? Na ndio maana uwaga sipendagi zamu za usiku, maana hili kathili uwaga lishwe vituko yani. Nenda kalale, tuone kesho asubuhi na tutakuja kujua ni kilichotokea. Sawa, usiku mwema. Karimu aliagana na Sifa kisha akarudi ndani. Naona bado unatamani kutoa jicho lako kabisa, Dusa aliuliza huku akiwa amesimama mbele ya Nyansio. Kama ulishindwa kunitoa kipindi kile, basi ujue kwamba hutokuja kuweza tena. Na kama ulipona kipindi kile, basi jua kwamba safari inayofuata huwezi kupona tena. Na naona unavyozidi kunifuatilia, ipo siku utaingia tena mikononi mwangu wewe. Dusa aliongea kwa kujigamba huku akiwa anamsogelea Nyansio aliyekuwa amesimama kwa hasira. Wakati wanaendelea kuzungumza, walitoka walinzi wawili kwenye ile ofisi ya Dusa wakiwa wamevalia sare zao, huku vichwani mwao wakiwa wamevaa zile kofia zao na kuelekea upande wa pili kwenye kathili. Nyansio aliwatazama wale walinzi lakini hakuwatilia sana maanani, lakini akawa kama amenusa kitu ama harufu ya mtu aliyekuwa anamfahamu. Pale pale alimsogelea Dusa na kuanza kumnusa Dusa akiwa ametulia akitabasamu tu na kumtazama Nyansio kwa dharau. Baada ya kumaliza kumnusa akamsogelea usoni na kumtolea macho ya hasira. Nadhani kila siku ulikuwa unakwepa. Sasa leo huna pa kukwepea, tumekukamata na ushahidi. Unazungumza upuzi gani wewe? Uko na Malikia. Alizungumza kwa sauti ya kukoroma na kumkazia macho Dusa. Ingia na mumtafute kila sehemu.
Nyansio alitoa amri kwa wale walinzi aliokuja nao na wao wakafanya kama walivyoagizwa. Walinzi wa Dusa wote walikuwa nje na hakuna hata mmoja aliyetakiwa kuingia ndani wakati ule ukaguzi, yani wote waliwekwa chini ya uangalizi mkali. Umechelewa sana. Naomba nikiri mbele yako kwamba ni kweli nilikuwa naye, lakini ameshaondoka na yuko chumbani kwake kwa sasa hivi. Dusa sasa aliamua kuzungumza dhahiri na kwa dharau, lakini walikuwa wakitambiana kwa sauti ya chini chini ambazo zilikuwa zikisikilizwa na wao tu. Upande wa pili kwa wale walinzi wawili waliokuwa wametoka kwenye ile ofisi ya Dusa na kiroba kimoja cha mchele, kumbe mmoja alikuwa ni Marikia. Alipofika usawa wa dirisha la chumba chake aliyavua yale mavazi ya kilinzi kisha akasaidiwa na yule mlinzi mwingine kupanda, na haraka haraka akaingia ndani kwa kupitia dirishani. Na bila kuchelewa Malikia alikimbia na kwenda kujilaza kitandani kimya na kujifunika shuka yake vizuri. Ile anamaliza kutulia kitandani, mfalme na yeye akawa anasukuma mlango na kuingia chumbani. Cha kwanza kutizama machoni mwake ilikuwa ni kitanda, na alipotazama tu alimkuta Malikia amejilaza na akionekana amelala usingizi mzito wenye njozi karibu ya 10 hivi. Mfalme alimgeukia yule mlinzi aliyempelekea taarifa na kumtandika kofi zito, kisha akamfukuza atoke chumbani. Walitoka wote na mlango ukafungwa, kisha mfalme akatupa jicho dirishani, lakini alikuta dirisha liko sawa kama alivyokuwa ameliacha. Ikabidi aanze kusogelea dirishani, huku chini yule mlinzi aliyemsaidia Malikia kupanda akawa ndio anaishiria, maana alikuwa anazificha zile nguo kwenye jiwe moja lililokuwa kwenye ukuta, na ndipo kila siku waga wanazificha hizo nguo kila Malikia anapotaka kwenda kuona na Dusa. Mfalme alipochungulia dirishani hakuweza kuona dalili zote zile za kwamba kulikuwa kuna mtu kule chini, na ndipo alipoamua kulifunga lile dirisha. Kumbe huku Malikia alikuwa anachungulia na kumzomea, kisha taratibu akajifanya kama anajigeuza na kwenda kutazama ukutani akiwa anacheka kicheko chini chini. Mkuu, hakuna mtu. Mlinzi mmoja alileta taarifa baada ya kutafuta kila kona ya lile ghala la chakula. Sawa, leo umeshinda tena, ila jua karibu utashindwa na siri yako itakuwa wazi. Ninachotaka mimi ni kukamata na ushahidi na sitaki nionekane mwongo mbele ya mtukufu mfalme. Utakuwa unachelewa sana Nyansio, maana mimi muda wote nikihitaji kudhalilisha naweza nikafanya hivyo, na ushahidi wote ninao ya kwamba ulimbaka mtoto wa mfalme. Kama ushahidi unao basi fanya hivyo, unangoja nini sasa? Usiwe na haraka kwa sababu kuna siri nyingine nataka ikamilike ili nitakapokudhalilisha niwe nimewadhalilisha wote wawili sambamba na mwendawazimu mwenzako unayemtumikia kwa nje lakini kwa ndani anakutumikia wewe. Kisha Dusa akawaamuru walinzi wake waingie kwenye gara wakafanya kikao cha dharura. Nyansio alijikuta akipigwa na butwa baada ya ile kauli ya Dusa kwamba kuna siri nyingine anakaribia kuijua. Sasa ikawa inaanza kumuumiza kichwa, ni siri gani hiyo ambayo Dusa anasubiria kuijua na kumdhalilisha? Hakuwa na jinsi, ilimbidi tu awaamuru wale walinzi wake warudi ndani ya kathili, kwa maana walichokuwa na kitafuta wamekikosa. Kwa nini mkuu aliamua tuende tukamtafute Malikia kwenye gara? Kuna mahusiano gani kati ya Malikia na gara? Mlinzi mmoja alisikia akimuuliza mlinzi mwenzake wakati walipokuwa wanarudi kwenye kathiri. Hata mimi najiuliza lakini sipati jibu. Walipofika ndani, moja kwa moja Nyansio alikwenda kuonana na mfalme, na cha ajabu alimkuta mfalme amekaa kwenye kiti huku Malikia akiwa amelala. Hivi hawa walinzi wengine mnawatoa wapi lakini? Mfalme alimuuliza Nyansio. Nisamee mtukufu mfalme, tumemkosa Malikia. Malikia amelala na inaonekana hajatoka kwenda sehemu yoyote ile. Mfalme aliongea kwa hasira. Basi kutakuwa kuna kitu kinaendelea hapa katikati. Inawezekana. Nahitaji umchunguze yule mlinzi aliyekuwa ameleta taarifa. Sawa mtukufu, mnaweza mkaenda. Kisha Nyansio na walinzi wake wakatoka na kuondoka zake, wakimwacha mfalme akiwa anamtazama mke wake huku akiwa kama mtu mwenye kutafakari jambo. Leo nimewaweza mbwa nyie, Malkia aliongea kimoyomoyo huku akiwa anajifanya amelala. Asubuhi na mapema alionekana Saomi akitoka nje ya nyumba yao na kwenda mtaani bila kujua alikuwa anakwenda wapi. Zaidi ye mwenyewe ndiye aliyekuwa anajua ni wapi alipokuwa anakwenda. Moja kwa moja alikwenda hadi kwenye nyumba moja na kuingia, lakini alionekana akiingia kwa kificho sana na wala hakutaka mtu yoyote amuone wala ajue kama ameingia kwenye hiyo nyumba. Lakini bwana, bila kujua nyuma yake alikuwepo bwana mdogo Kondo.
Mzee wa kufuatilia kwa siri. Huyu dogo unaweza ukasema alikuwa ana mafunzo ya upelelezi kwa jinsi alivyokuwa anamfuatilia mtu kwa nyuma nyuma bila hata yeye mwenyewe kujua kama anafuatiliwa. Sasa alimfuatilia dada yake mpaka alipojua ni wapi alipokuwa anaenda, na akatulia nje ya ile nyumba huku akiendelea kula mapeazi yake aliyokuwa ameyajaza kwenye mfuko wake wa ngozi uliokuwa unaning'inia kiunoni mwake. Ngoja atoke sasa. Kuanzia leo naenda kumaliza utawala wake wa kunionea kila siku. Aliguna kwanza na kuitazama ile nyumba. Hivi nitajua kile kinachoendelea ndani ya ile nyumba kwa kukaa hapa nilipo? Alijiuliza na kufikiria kwa muda. Baada ya kupata jibu ndipo alipoanza kunyata kuisogelea ile nyumba hadi alipofika kwenye dirisha moja na kutafuta mawe na kuanza kuyapanga ili kusudi aweze kuchungulia na kuona kinachoendelea ndani ya ile nyumba. Ripoti ya leo inasemaje? Alionekana askari mmoja wa Mfalme Kani akimuuliza Saomi. Mtu hatari kwenye kasri ni Nyasio mlinzi mkuu na wale waliotuma kwenda Guton. Na inasemekana wamekuja na nyaraka ambazo zilikuwa zikitumiwa na Mfalme Kani kama mkataba wa amani kati ya Otan na Guton. Pia kuna mikataba ya kibiashara kati ya himaya ya Otan na ile himaya ya Ottoman. Saomi alizungumza huku akiwa anajiamini kupitiliza. Sawa sawa, ni habari njema sana na nadhani mambo yanakwenda kama tulivyopanga. Ila naomba muwe makini, maana kuna watu wanawachunguza kisirisiri. Na huu ujumbe utampelekea Dusa. Kuhusu Nyansio, dawa yake iko jikoni. Siku si nyingi tutajua nini cha kumfanya. Sawa. Huku akiwa anapokea ule ujumbe na kukumbatia na ule askari. Mambo yote na maongezi yote hayo Kondo alikuwa anayaona na kuyasikia, na alikuwa ametulia huku asiamini kabisa kama dada yake anafanya hayo mambo. Kwa jinsi alivyokuwa amemzoea pale nyumbani, hakuwahi kuwaza kama atakuwa ni mwanaharakati wa chini chini kwenye kutaka kumpindua Mfalme Othman kwenye utawala wake. Lilikuwa ni jambo la hatari sana endapo akija kugundulika, lakini pia lilihitaji roho ya kijasiri sana kukubali kufanya hiyo kazi ya upelelezi. Na mahusiano ya Saomi na Dusa yalichochewa na ili suala la kuchunguza taarifa za ndani za kasri na kuzipeleka kwa Mfalme Khan. Na ndani ya ile nyumba walikuwepo askari wengi wa Mfalme Khan, na wote walimkumbatia Saomi kwa kumpongeza na kumtia moyo kwa kazi kubwa aliyokuwa anaifanya kila siku. Unaweza ukaenda sasa. Sawa, nawatakia mapambano mema huko msituni. Saomi alizungumza huku akiwa anauficha ule ujumbe kwenye nguo zake. Haraka haraka Kondo alishuka kwenye yale mawe na kukimbia kurudi kwenye kona moja na kukaa huku akiendelea kula peazi lake taratibu kama hakuna kitu kilichotokea ama hakuna kitu chochote alichokiona. Wakati Saomi anatoka kwenye ile nyumba alikuta yale mawe yaliyokuwa yamepangwa na Kondo na akajiuliza, hivi wakati anaingia yale mawe yalikuwepo ama hayakuwepo? Alijiuliza kwa muda, lakini akaamua kuyapotezea na kuanza safari kurudi nyumbani kwao. Alipokata kona tu akashtuka kuna mtu amemshika mkono, na alipogeuka alikutana mdogo wake akiwa anakula pears huku akitabasamu. Wewe, umefuata nini huko? Ah, nimekufuata wewe. Hivi una kichaa eti? Inawezekana. Haya, hebu rudi nyumbani. Ah, nadhani hata wewe si unarudi nyumbani. Unaniuliza hivyo kama nani? Kama Mfalme Kani, si ndo unayemfanyia kazi ya kupeleleza taarifa za huku na kuzipeleka kwake? Wewe umejuaje? Sasa sikiliza nikwambie. Nimeona na kusikia kila kitu. Sasa kama unataka hii siri yako ibaki kuwa siri, naomba tukubaliane jambo hilo. Moja. Huku akilingatangata ile peazi kwa kasi na kulitupa pembeni. Hebu twende tukaongea huku. Saomi aliongea akiwa anamvuta Kondo kutoka eneo lile. Nataka nisikie kutoka kwenye kinywa chako kwamba kuanzia leo hutokuja kunipiga tena na tutakuwa marafiki. Na kama ukikubali basi hata mimi nina siri nyingi ambazo nitakusaidia kwenye huo upelelezi wako. Wewe mtoto mdogo, unajua nini na una siri gani wewe? Aha, kumbe sina siri si eti eh? Sasa ngoja nikaweke wazi haya niliyoyaona leo. Akawa anatishia kuondoka. Haya haya basi, njoo mdogo ngopa tuzungumze. Saomi ilimbidi tu awe mpole kwa sababu anamjua huyo mdogo wake mwenyewe ni chenga, dakika mbili mbele na hakawi kuropoka mbele ya wazazi wake. Unakubali? Ndiyo, nimekubali. Haya, niambie hizo siri unazozijua wewe ambazo zitaweza kunisaidia kwenye upelelezi wangu. Eish, si nimeshakwambia jamani. Umeniambia nini? Kwamba sitosema siri yako na nisiposema si ndio nitakuwa nimekusaidia kwenye upelelezi wako uweze kuendelea bila kujulikana. Sasa wewe ulitaka siri gani tena nyingine? Puuzi wewe. Saomi akanyanyua mkono wake ili kusudi ampige konzi Kondo, Lakini Kondo akawahi. Umetoka kusema nini hapa? Mshenzi tu. Huna siri yoyote wewe. Huku akiwa anaondoka kurudi nyumbani. Sikiliza dada Saomi. Hivi unajua wasichana wanaochukuliwa na kupelekwa kwenye jumba la kifalme baadaye wanafanywa nini? Kondo alijikuta kiropoka huku akiwa anamkimbilia dada yake. Kwanza hata wale baadhi ya watu waliokuwa wanapishana nao walipomsikia Kondo akashtuka na kusimama wakitaka kumsikiliza kwa umakini alichokuwa anataka kuzungumza na dada yake. Saomi alivyoona hivyo akawahi na kwenda kumziba mdomo ili kusudi asiendelee kuropoka alichokuwa anataka kuropoka. Sasa unaziba mdomo wa nini bwana? Hebu tulia na ujue hapa tuko wapi. Utajiingiza kwenye matatizo. Twende, utaniambia tu nyumbani. Ndio nini sasa? Shh. Uwe mwelewa basi Kondo. Si nishakwambia kwamba sitakuwa nakupiga tena au? Ah, ndio umekumbuka hilo eh. Basi na wewe uwe unanisikiliza nitakachokuwa nakwambia, maana marafiki wanasikilizana. Haya, sawa, nimekuelewa. Walitulia na kuanza kuendelea na safari yao kurudi nyumbani kwao, lakini Saomi alikuwa na shauku ya kutaka kujua kile alichokuwa anataka kuelezwa na Kondo wakati wakiwa njiani. Sasa hapo unaweza kuniambia wago wanapelekwa wapi? Saomi alimuuliza Kondo akiwa amekaa chumbani kwake. Kiukweli hadi inaogopesha kusimulia yani. Ni hatari kwa sababu wanatolewa kafara. Wewe, nani anakuambia hizo habari? Ni bora kama ningeambiwa, ila nimejionea kwa macho yangu mawili. Wapi? Basi ilivyokuwa bwana. Siku ile ya kwanza wakati anamfuatilia mzee Ndamo kwenye ile pango na akajikuta anakosea njia. Alijikuta akitembea umbali mrefu na kwenda kutokea kwenye ile shimo ambalo tuliweza kuona wale wasichana wakiwa wanachinjwa na kutupiwa ndani yake. Sasa Kondo yeye alijikuta akitokea kwa chini kwenye lile shimo kule walipokuwa wakidondokea wale wasichana, na ndiko walipokuwepo wale viumbe wa ajabu ambao hatukuweza kuwaona ni wakina nani. Kondo alijikuta akishangaa sana baada ya kukutana na mchirizi ya damu sambamba na miili mingine iliyokuwa imeozeana, na bora ingelikuwa ni miili michache, lakini yeye alikutana na miili mingi mno iliyokuwa inatoa harufu kali sana ya uozo. Ukiachana na miili hiyo, pia kulikuwa na mafuvu ya watu wengi ambayo yalidhihirisha ya kwamba watu wengi sana walikuwa wametupwa tangu huyu mfalme Othman aingie madarakani, na ndio maana walipokuwa wakichukuliwa ilikuwa ni vigumu sana kurudi kwenye familia zao. Alikutana na mambo mengi sana ya kutisha kwenye hilo shimo. Siku hiyo hata yeye kutoka salama ilikuwa ni kama bahati, maana vile viumbe yeye ndo alifanikiwa kuviona kwa ukaribu na kwa usahihi zaidi, kwa maana vilimkosa kosa kumua na kumgeuza kitoweo. Kilichomuokoa Kondo ni ule uwepesi wake wa kukimbia na kuweza kutokea kwenye tundu moja dogo ambalo lilikuwa linatokea karibu kabisa na fuko ya bahari, na ndio ikawa ponepone yake, la sivyo hata yeye leo hii asingelikuwepo duniani na hakuna mtu yoyote ambaye angelijua ni wapi alikokuwa amekwenda. Na alitumia muda mrefu sana kutembea chini kwa chini mpaka kutokea kwenye lile shimo, na pia alikimbia umbali mrefu kutoka kwenye lile shimo mpaka kufikia pale kwenye hilo tundu lililokuwa linatokea baharini. Na kilichoweza kumsaidia ni ule mwanga uliokuwa unaingizwa na lile tundu, kwa maana vile viumbe vya ajabu vilikuwa havitaki mwanga wowote ule, na ndio maana hata ile siku yule mlinzi mkuu alipomulika kwa moto shimoni, wale viumbe walijificha kwenye mapango. Nadhani ndo siku ambayo Kondo alichelewa kurudi nyumbani mpaka wazazi wake walipoanza kumtafuta, na yeye alifanikiwa kurudi nyumbani na kuingia ndani kwa kupandia dirishani. Kumbe ndo ulikuwa umeenda huko? We mtoto una hatari ati. Shh, ukiropoka wakikusikia na mimi namwaga siri yako. Sasa hebu ngoja kwanza. Mzee Ndamo yeye huko alikuwa anakwenda kufanya nini? Ehe, hiyo nayo ni siri nyingine. Na pia nataka unisaidie. Siri? Ndio. Inahusu nini? Bana kwa nini huyu bwana mdogo anaamua kuitoa siri ya bwana Ndamo ambayo alikubaliana kwamba hiyo siri hatakuja kuitoa? Na pia bwana mdogo Kondo anahitaji msaada kutoka kwa Saomi. Ni msaada gani huo ambao anahitaji kuupata aweze kusaidiwa juu ya siri ya Ndamo alienda kufanya nini kule ndani? Mimi na wewe tayari tunajua kwamba kule ndani Ndamo alikuwa anamfuata binti yake kumpelekea chakula. Umeona maji yalikuwepo ila chakula alikuwa hana. Lakini mwisho wa siku tunakumbuka bwana Ndamo alichukuliwa kupelekwa kwenye kasri la mfalme. Kwa kama alipelekwa kule na ikawa kesi kubwa, manake hakurudi nyumbani. Kama hakurudi nyumbani, nani alikuwa anampelekea chakula yule binti kule ndani katika pango? Inawezekana akawa ni muhuni Kondo ndiye alikuwa anafanya hayo mambo. Huyu muhuni alifanyaje hayo mambo sina uhakika.
Tutajua mengi ndani ya sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi Shujaa wa Himaya ya Otan. Tukutane humo. Kama unasikiliza kupitia YouTube channel Simulizi Mix, ingia SmixApp, simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa, yani uhakika. Hii ndio Simulizi Mix bwana, kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba tunagusa hisia zako, lakini tunakuelimisha na kuburudisha kupitia simulizi nzuri kutoka kwa waandishi mbalimbali. Tukutane ndani ya sehemu ya 5, Shujaa wa Himaya ya Otan. Nilikuibia siri na kuibia tena. Shujaa wa Himaya ya Otan ndio yule kule ambaye yuko pangoni. Atawezaje kutoka kule na kuweza kuikomboa himaya hii? I say, ndipo pale vumbi linapotimka kwenye tope. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya Shujaa wa Himaya ya Otan kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Saruti kwa Amani Kigoye, mimi Director Wen.